Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil izzati wal jalal, wassalatu wassalamu ala khairi al Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu watazamaji wa channel yetu tukufu ya Al-Hidayah, leo nitazungumzia jambo moja katika macho ya watu linaonekana ni dogo sana, lakini inda Allahi adhim, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo moja kubwa sana, nalo ni thawabu kansil masjidi, ni thawabu za kufagia msikitini. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi, kila mmoja hujiona yeye ni muadhamu, yeye ni mtu mmoja mkubwa sana. Hata kama ataona uchafu, hata ni kitu kidogo kukiokota kijikaratasi, anaona tabu, maana ana heshima kubwa. Yeye ni shekhe, yeye ni imam, yeye ni mu'min, yeye ni mwalimu. Basi anaona tabu kutoa hata kijiuchafu kilicho ndani ya msikiti. Kumbe ni jambo moja kubwa sana. Kwa nikaona kwa umuhimu wake leo nilizungumzie walau kwa mukhtasari. Hadithi ya Anas radhiyallahu anhu qal qala Rasulullah sallam, amesema Mtume saa sallam, uridat alayya ujuru ummati hatta alqadhatu yukhrijuha arrajulu min almasjidi wa uridat alayya dhunubu ummati falam ara dhanban a'dhama min suratin min alquran au ayatin utiha rajulun thumma nasiyaha, rawahu Abu Daud. Anasema Mtume saa sallam, yameonyeshwa juu yangu malipo ya umati wangu. Kwa maana Mtume ameonyeshwa ima kwa njia ya ruya au kwa namna yoyote ile. Asema ni yameonyeshwa malipo ya umati wangu kwangu mimi, mpaka ule uchafu anaotoa mtu ndani ya msikiti, namna marundo ya mathawabu anayoyapata basi ni makubwa sana. Lakini anasema nikaonyeshwa vile vile madhambi ya umati wangu, falam ara dhamban a'dhama, sijapata kuona dhambi iliyo kubwa sana, min surati min alquran, kuliko sura iliyosomwa katika Qur'ani, au ayatin, au aya iliyosomwa ya Qur'ani, utiha rajul, ambayo ameipewa mtu kaifundishwa kisha akaihafidhi vizuri, thumma nasiha, kisha akaisahau, akajua mambo ya biashara mpaka akawa hawezi tena kuisoma kabisa, kana kwamba hakupitia kusoma. Asema jambo hilo ni moja, ni kubwa sana katika madhambi, nao hilo ni kubwa sana. Rawahu Abu Daud, ameipokea hadithi ya Abu Daud. Kwa ndugu zangu, tusidharau katika thawabu hata kitu kidogo, na tusidharau katika madhambi hata kitu kidogo. Lakini vile vile akasema, an Abi Said radhiallahu anhu qal kanat imra'atun saudau taqumu almasjida, alikuwepo mwanamke mmoja mweusi akifagia msikitini. Basi fatuufiyat lailan, akafishwa usiku, siku moja akafa usiku mwanamke yule. Falamma asbaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zamani alipopambaukiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukhbira biha, alipewa habari kuhusiana na mwanamke yule kwamba amekufa. Faqala ala adhantumuni, jamani, mngeniambia. Kwa nini msingeniambia jamani? Kwa nini msingenitangazia mimi kuhusiana na kifo cha mama yule? Fakharaja bi ashabihi, akatoka Mtume sasa na masahaba zake. Fawaqafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala qabriha, akasimama Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kabri yake. Fakabbara alaiha wannasu khalfahu wadaa laha, anasema Mtume akasimama juu ya kabri lake akakabiri, akaenda takbira, na watu, kundi la watu liko nyuma yake, na akamuombea dua nyingi sana mwanamke yule. Wa fi riwayatin faqala inni raaituha fil jannati bilaqati lqadha min almasjid, asema mimi nimemuona mwanamke yule, nimemuona katika pepo akiwa ameokota uchafu bwana, Ambao kwamba ameutoa kutoka katika msikiti na kwenda kuutupa nje, basi nimemuona na uchafu ule kule peponi anaendelea kuutoa katika msikiti. Hii ni kuonyesha namna gani amekufa yule mwanamke akawa ameingia peponi kwa sababu ya kazi moja ambayo kwamba inaonekana kwenye macho ya watu kwamba ni kazi ndogo ya kufagia msikiti na kutoa vijitakataka vilivyo ndani ya msikiti. Kwa hiyo ndugu zangu, tusidharau katika mambo mema hata kitu kidogo, na tusidharau katika mambo ya maasi na mambo ya madhambi hata kitu kidogo. Ndugu zangu, msisahau kusubscribe, yani kila mnapoona video zetu bonyezeni sehemu hiyo ambayo kwamba ni nyekundu imeandikwa subscribe. Baadaye ikitokea kengele mnaigusa vile vile, lakini chini pameandikwa comment, unaweza ukagusa ukaandika jumbe mbalimbali hapo kutokana na ushauri mbalimbali. Kwa macha hayo, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum wa ila liqa.